Tumerejea, hii hapa ni ChillnaSky. Mimi naitwa Frederick Bundala, mgeni wangu ni Leah Mwendamseke, unaweza kumuita pia Lamata Leah. Tumezungumza mengi, tumejua historia yake, lakini sasa hivi amefocus zaidi kwenye tamthilia. And kwa nini tuseme, kwa nini umefocus zaidi kwenye tamthilia kuliko kwenye movie? Biashara bila shaka.
Yani upepo, tunajua si upepo umepita sasa hivi tunapita kwenye upepo, lakini nilikuwa natamani hata nikirudi kwenye movie nije na movie kubwa zaidi.
Ehe. Oh, okay.
Na niko kwenye process na itakuwa surprise kwa watu, kuna kazi inakuja kubwa sana. Mungu akipenda movie.
Ah, okay.
Ya, lakini kwa sasa hivi tuko tumefocus sana kwenye tamthilia.
Unaandika lakini miswada ya movie kwenye kompyuta yako, nikiangalia kuna movie mpya mpya zimo umeziandika zitakuja kibao
Ambazo story zangu ziko hadi za miaka hata huko nyuma.
ambazo hazijatoka.
Hadi leo, na yani hazijatoka kwa sababu tu hata capital yake ni ngumu.
Ah, okay.
Ukimhadisia mtu hii story utaifanya leo, kwa nina mastori ndani yamejaa kibao ambayo yatafanyika baadaye kutokana na mazingira yalivyo.
Oh, okay. Haya, tuongee kuhusiana na Jua Kali, tamthilia mpya ambayo inaonekana Maisha Magic Bongo, sio DSTV. Rainford Masako aliwahi kuwa mtangazaji wa ITV, P-Funk Majani, Dorah, Quick Rocka, Godliver Golden, Romy Jons, Mimi Mars, MC Garabi, Lil Diva, Sauda Simba Kilumanga, Menina, Steve Nyerere, Irene Paul, Coretta Raymond, TID, Izo B na wengine. Mbona umekomesha sana? Umeweka mastaa wengi hivi, na hebu niambie kwanza ni kwa nini umewaweka watu wengi ambao ni mashuhuri kiasi hiki?
Yaani mimi kutokana na story yangu ilivyokuwa inataka. Yaani unajua kila kitu, kila biashara, kila mtu anajua jinsi anavyoifanya.
Mm-hmm.
Kwa hiyo mimi kutokana na biashara yangu ilivyo na kutokana na story yangu ilichokuwa nataka, ndio nilihitaji wao watu kama unavyoona.
Yeah.
Wengi hawaja, wengine hapo ni mastaa lakini hawajai kufanya kazi hii.
Yeah. Kama Majani.
Kama Majani na Alfred Masako nimeenda kumapproach hawajai kufanya kazi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini story ilikuwa inamtaka. Yaani kama mfano yule profesa Masako, nimetafuta watu zaidi ya miezi mitatu tumekuja kumpata yeye.
Yeah. Kufiti hiyo character.
Kufit. Kila tuko tunamtafuta, hadi tumeenda kwa maprofesa huko chuo kikuu hatujapata. Tumekuja kumpata yeye mwishoni kabisa.
Mm.
Ya miezi mitatu tunamtafuta profesa. Na amekuja kufiti na mfiti kata anavyotaka, yani nilifurahi sana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kuwaweka hao ni kwa sababu hiyo. And kwani haikuwa ngumu kuwa convince watu hao na mastaa na mambo yao yanaendelea na vizuri upande wao?
Ya, unajua kwenye kazi ukifanya vizuri au ukijituma mtu anaona.
Yeah.
Sikupata shida hata kwa mtu mmoja, kwa sababu kuna baadhi wengine walikuwa wanapenda hichi kitu before, walikuwa wanani approach, na kuna baadhi ambao mimi nimeapproach.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo kwangu haikuwa ngumu sana kwa sababu nilikuwa wanajua anachokifanya. Uje mtu akishajua anachokifanya anapenda. Ukiachana nao ningetaka kuweka hata wengine 10 wengine zaidi ambao mnawajua ingewezekana, kwa sababu hizo nafasi pia walikuwa watu wanazihitaji.
Mm-hmm.
Na pia mimi kuna nafasi ambayo nilikuwa nataka mtu fulani ndio afanye. Sio, umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo nilichokifanya nyuma, hii ndio mbegu yangu. Umeelewa? Kwa hiyo nyuma kwa nilipopambana, kwa sababu watu kama hawa ukiwa tu una kazi bovu, mna mtu anayekuja.
Kweli?
Kwa sababu wao pia wanataka kitu kizuri.
Mm-hmm.
Kwa sababu wanapenda kitu kizuri, afu washaona kitu changu kizuri, basi wakakubali, tukafanya kazi.
Mm-hmm.
Yeah.
Na kwa hawa ambao hawajawahi kuigiza kabisa, mtu kama Majani na mtaja Rainford Masako vile vile, ilikuwaje kwenye scene zao, ulipata tabu?
So sana Majani ndo kama hivyo alipokuja location. Siku ya kwanza kidogo akawa yani kama kazi, lakini sini ya kwanza nilifanya, sini ya pili aliipenda kazi jumla, akaja kushuti kwa wakati, akashuti vizuri mpaka anamaliza sini zake, kwa sababu alikuwa na sini chache tu. Mpaka anamaliza sini zake, nimemaliza, umemaliza.
Ah.
Kwa mwisho akaipenda, imekaa sasa hivi imemkaa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hao ndio wale tunawaita wanatokea tu kidogo wanaondoka.
Ya, anaendelea mbele, yani kwa hizo nasema season 1 ya si mtu amefanya.
Hataendelea. Ah, okay.
Kwa mfano kama MC Garabi, mimi ndo nilimtafuta mwenyewe, nikakaa naye chini nikamwambia unajua unaweza kufanya hichi kitu.
Mhm. Mm.
Akaniambia naweza. Akasita kwanza, baada akasema naweza.
Yeah.
Alivyosema naweza ikawa kweli. Akaja akacheza sini ya kwanza tu, ya pili, ya tatu, yule.
Yuko vizuri tayari.
Yaani sijui nikwambie, yani ni mtu ambaye yani nina furaha kwa sababu nimemuintroduce mtu mwingine ambaye kwenye industry anaenda kufanya vizuri sana.
Yeah.
Yeah.
Okay. And kwa hiyo hii Jua Kali umeandika na una direct mwenyewe.
Kabisa. Na hii Jua Kali sikuandika leo, ni muda mrefu. Yaani sasa hivi ndio imeanza kwenda hewani na kuruka.
Ah.
Ni story ambayo toka 2015 huko nilikuwa naiandika taratibu.
Okay.
Yeah.
Ilikuchukua miaka mingapi kumaliza?
Of course hii haiwezi kumalizika, hii ndio jua linawaka, ndio limeanza. Kwa kila siku itaendelea kuandikwa tu.
Ah, okay, inaendelea kuendelea.
Yeah. Lakini idea is na nini story, yani yote nilikuwa ni muda mrefu nilikuwa nishaanza kuandaa.
Okay.
Lakini hii Jua Kali ni story 70% maisha ya watu halisi.
Mhm.
Ya kama mfano sema anacheza Dorah ni maisha yake halisi.
Sehemu, yani hivyo kuna baadhi ya sehemu ambazo ya ukweli ya kwake ya ukweli.
Maisha yake halisi kivipi kwa mfano Dorah? Ndivyo wanavyoishi vile.
Yaani ilishamtokea huko nyuma. Yeah.
Ah, okay.
Yaani uscript uko mdogo sana kuliko uhalisia. Uhalisia ni mwingi zaidi.
Ah.
Yeah.
Na hiyo kama ulivyosema ni kwa sababu wewe unazunguka kuuliza maisha ya watu na
Unaona mfano kama Dorah, nisema Dorah alivyo namfanya naye kazi, watu wanaweza kuwa wanamuona tu akamchukulia poa. Hawajui alitokea wapi.
Okay.
Jua lilivyomwakia. Kwa hiyo naonyesha watu jinsi gani jua ambavyo lilivyomwakia kumuona mpaka leo yuko hapa. Sio, umenielewa? Kwa hiyo kuna story ya maisha ya watu, lakini Dorah anaweza kuwa yeye alimkuta, lakini ameenda kuwakilisha wengine wengi ambao ya maisha wanaishi mpaka leo.
Aha, okay.
Yeah.
And kwa mtu ambaye anataka kuingia kwenye hii kazi kama yako, angependa kujua ni kipi kigumu kati ya movie na series ambayo inaendelea kama hivi?
Ana series ni ngumu kwa sababu inahitaji kwanza akili.
Eh.
Sasa unaweza kufika sehemu watu wakachoka tu wakasema hatutaki, toeni. Yaani inahitaji nguvu na kujituma na kukipenda kitu chenyewe.
Okay.
Yeah.
Aha. Na kwa nini uko karibu sana na Dorah?
Niko karibu sana Dorah. Sijui ujue kila kitu Mungu saa ingine anakuletea mtu. Yaani inakuwaga tu hivyo automatic. Niko naye karibu kwa sababu ya vitu vingi, hata yeye mwenyewe jinsi alivyokuja. Sio hata nisemaje, nashindwa kumuelezea, nashindwa kuelezea.
Alikujaje?
Basi tu niko naye tu karibu hivyo, Mungu ndo alipanga, siwezi kuelezea zaidi sana.
Kwa nini unakuwa emotional kumwongelea?
Sijui, basi tu
Eh? I mean, unamwelezeaje pia talent yake?
yuko vizuri sana. Yaani namshukuru Mungu kwa sababu Mungu amempa kipaji kikubwa kinamfanya leo amesimama hapa.
Okay.
Yeah.
Aha. Well, kuna series nyingine inaendelea inaitwa Kalma ya Wema Sepetu. Zinapokuwa zinaendelea series kama hizi ambazo ziko kwenye channel moja, unapata muda wa kuangalia pia wenzako wanachokifanya.
Napata muda sio sana, lakini mimi kazi yoyote ya Mtanzania mwenzangu lazima niangalie kwa sababu ifuatayo.
Eh. Eh.
Wewe kama ni sehemu ambayo unafanya kazi, ni career yako, huwezi tu kuwa unafanya kazi yako tu hujui wenzako wanafanya nini. Usipojua wenzako wanafanya nini, wewe utafanya kitu kile kile. Kwa hiyo ni lazima, sio tu Tanzania, mimi naangalia zote za Tanzania na za sio Tanzania, zote za kwenye TV zozote zile zinazoruka.
Yeah.
Mali tu ni ya Kiswahili. Iwe ni movie imetoka kwenye nini, kwenye mitandao, yani nitapita tu hata kama nitaangalia scene mbili tatu, nitakuwa tayari nimepata bana wenzangu wanafanya hichi, mimi natakiwa nifanye hichi.
Yeah. Aha.
Mimi naangalia kazi zote na zote tu nazipenda, yani hamna kitu ambacho nachagua.
Okay.
Yeah.
Sasa and Harmonize amekutaja mara nyingi kwenye kazi zake. Ulikuwa unahusika nini kwenye video zake?
Ya zamani nilikuwa namsaidia kuanzia mfano location, script, kwenye kuandika nyimbo yake anaweza kaileta nikampa ile script.
Oh, okay.
Ya hivyo kuna sehemu ambazo zilikuwa zinataka labda kuigiza kawaida kama movie, nilikuwa namsaidia wasanii labda kwenye kudirect hivyo. Yeah.
Okay. Na umefanya naye video ngapi leo kama unakumbuka? Zaidi ya 3.
Nyingi sana, tatu tu, nyingi sana.
Nyingi. Aha.
Ni muda mrefu toka mwaka gani sasa? Ni muda mrefu toka matatizo. Nilipata matatizo ya mimi nilikuwepo pale, nilisimamia di location, ushauri kidogo nilitoa, casting.
Oh, Matizo ulichora wewe. Ah, okay.
Yeah.
But uko karibu pia before hata hapo na Kajala. Na ni mshikaji wako sana Kajala.
Yeah, sio mshajua ndugu yangu.
Ndugu yako kivipi?
Yaani unajua unaweza kuwa marafiki mpaka kafikia kuwa ndugu.
Aha.
Yeah.
Na watu wanaweza kahisi kwamba uhusiano wao wewe kuwa nao karibu umechangia ama wewe uliwa connect. Ni kweli?
Mimi siwezi kuongelea hicho kitu. Kwa sababu akinihusu kwa kweli, kwa sasa siwezi kudiscuss Jua Kali. Siwezi kudiscuss.
Leo umenifurahisha sana.
Hamna, si yani sihusiani na chochote.
Lakini mahaba yao si yanapendwa Leah, lakini
Sihusiki chochote, kwa hiyo siwezi kuhadisia anything kwa sababu sijui chochote. Yani ningekuwa najua sawa.
okay, sawa sawa. Lakini pia umekuwa mtu mwingine ambaye uko karibu naye sana ni Quick Rocka.
Yeah.
Kwa nini?
Tuseme sio mdogo wangu, sio kaka yangu, sio niseme.
Ehe.
Ni mtu wangu karibu miaka mingi ya nyuma huko toka tunaanza kupambana.
Okay.
Alafu ni mtu ana akili pia, na ni mtu mimi pia ambaye nimemuingiza kwenye industry ya movie ya kuigiza, alikuwa anafanya tu muziki.
Ya kuigiza eh. Yeah.
Ya tunaheshimiana, tunashauriana, tunafanya kazi pamoja sana yani. Ni mtu ambaye ananishauri sana, ni mtu wangu wa karibu kwa kifupi.
Okay.
Yeah.
Okay. Na yeye pia amesurprise wengi, ana uwezo mkubwa sana.
Yeah, nimempambania. Mimi siku ya kwanza namwambia aliona kama utani.
Eh.
Yaani siku ya kwanza kaja kushoot ilikuwa ni movie nakumbuka hiyo. Na tena nimchezesha yeye na hizo business.
Eh.
Sasa mimi huwezi kuamini hizo ndo nilikuwa namwamini 100% ni kwamba huyu nitapambana naye.
Okay.
Lakini sasa quick alikuwa ni Nifanye yani hivyo. Lakini nikashangaa Quick amekuwa na yani ana spirit zaidi sana kuliko hata hizo.
Aha.
Yeah, ndio nipane mpaka leo tuko pamoja.
Okay. And umewahi kufanya kazi na mtu yoyote ambaye ni mwigizaji nje ya Tanzania?
Yeah, tulishafanya kazi na Van Vicker, alishakuja hapa Tanzania na niliandika mi script akaicheza, nilifurahi sana kwa kweli nilipata nafasi hiyo.
Nani aliconnect naye? Ilikuwaje?
Ilikuwa ni Proin, kampuni ya Proin walifanya.
Aha.
Walinifuata wakaniambia kama na idea story, walipeleka nafikiri story mbili tatu, akawa anaziangalia, sidhani kama kuzipenda, sijui ilikuwaje. Mwisho wa siku nilipopeleka ya kwangu wakamtumia, akaipenda, akaja kufanya.
Mhm.
Yeah.
Na tofauti na ile ambayo ulifanya na Wema, tofauti.
Ni tofauti kabisa. Hiyo ya Proin hiyo.
Tofauti.
Yeah.
Kampuni ambayo haipo sasa hivi.
Sijui, sijafuatilia.
Well, changamoto gani kubwa kwenye process wakati wa kuigiza Jua Kali ama kama director nyuma? Nataka utuchukue kwenye mchakato mzima, kipi kinaanza, kipi kinafuata na unamalizia na nini, na nini hapa ambacho huwa kinasumbua zaidi?
Changamoto jamani ni nyingi. Yaani kuna muda mpaka tunalia, kuna muda unanyamaza, lakini mtu akishaona kwenye TV anaweza katoa sana makosa.
Anafikiri rahisi.
Kwanza kwenye pre-production yenyewe, location zenyewe usu.
Pre-production kwanza, nataka utufunze kidogo. Pre-production kabla ya kuanza kushoot, nini unachokifanya?
Yeah. Vitu vingi. Kwanza ni uandaji wa script yenyewe, wasanii kuja kusoma script, kuzoeana wasanii, kufanya location scout, kukagua zote, sound, vifaa, kila kitu mnakiweka sawa, kufanya cover, kujiandaa jinsi promo mtakavyofanya, mavazi kuandaliwa mapema, ni vitu vinakuwa ni vingi.
Yeah.
Sasa huo muda ndo mko crew tu, yani hapo mtakimbizana, huyu katoka hii kaingia, huyu katoka hivi kaingia. Yeah, it's process ni ngumu lakini tunapambana. Kutoka hapo sasa tunakuja kwenye set yenyewe kushoot. I say, sio kazi nyepesi.
Hiyo ndo shughuli hiyo.
Sio kazi nyepesi kwa sababu unakuta mtu anajichanganya, leo atakiwa aje huyu, mtu kakosea kamleta huyu, sio seti yake. Yaani unakuta yani vitu kwa kweli vinakuwa ni vingi. Mtu leo kaja nywele kaamua kuondoka naye, amekataa kurudisha, kesho continuity nywele haipo, afu atakiwa kushuti.
Yeah.
Kwa hiyo yani kuna muda mimi mpaka nalia kabisa, nakaa chini naanza kulia, nalia, nalia. Naona kazi yangu inaharibika sasa kwa sababu mtu huwezi ukawa umevaa nguo hapa tunaongea, afu unatoka hapo nje umevaa nguo nyingine. It's possible.
Haiwezekani. Umeharibu tayari.
Kwa unakuta sasa inabidi shooting isimamishwe, hiyo nguo mpaka ikaletwe ifike. Wakati hapo msanii anaambiwa kwamba lazima nguo iache kwa sababu nguo inabidi aiache location. Lakini anakataa, bwana, hii nguo yangu sasa kuiacha, umeona? Kwa hiyo yani changamoto kwa kweli nyingi. Yaani kuna muda mpaka yani ndio kuna muda yani hivyo tu crew wenyewe kwa crew inaweza kuwa kuna shida, yani mnakimbizana, mara hichi kimetokea, mara hiki vurugu.
Yeah.
Saa nyingine sauti imeshoot hapa vizuri, mnafika editing sauti mbovu.
Haisikiki. Inabidi mrudie au?
Yes, mnarudia, mnaingia studio. Yaani jamani, changamoto watu wakae tu waone. Kwa sababu mimi ninapambana hata hizi sound huwaga nazitengeneza before ya kwenda location. Kwa hiyo naweza nikazunguka studio hata 4, maproducer 4 au 5. Wote na wanafanya sound zangu za kwenye Jua Kali. Kwa hiyo yani kwa kweli ni ngumu. Na upate ile unayoitaka ile sound kwamba sasa mfano kama Jua Kali ilivyokuwa inaanza. Sasa introduction, nitaweka introduction gani mtu kila akisikia aone hii ni Jua Kali. Kwa hiyo inabidi uhangaike na producer huyu producer mpaka unakuja kuipata unachokitaka. Kwa hiyo inakuwa ngumu. Na kweli kienda imo. Kwa hiyo inakuwa ni kazi.
I see. Na mkianza kushuti mnaenda kambini, hamrudi nyumbani au mnakuwaje au?
Yeah, of course kambini tunakaa kambi wote, crew nzima. Wasanii 70% hawapendi kwenda kambi kwa sababu wenyewe wanakuja na kuondoka.
Ah, okay.
Lakini crew kama crew hamna mtu anarudi nyumbani, sasa wote lazima. Kwa sababu saa nyingine unaweza kuwa mmekodi apartment, mnakaa wote humo ndani kwa sababu mnaanza kushoot labda saa 11 asubuhi. Kwa hiyo set usiku, watu wana set kila kitu usiku, watu wa setting wale wakimaliza, director akishamaliza, mimi saa 11 nawasha kamera asubuhi.
Yeah.
Na maana wasanii wanaotakiwa kucheza kuanzia hizo scene wanalala pale pale. Wanaanza kushoot. Yeah. Kwa hiyo unaweza mkaza saa 11 asubuhi ya kuamka asubuhi, mnalala tena saa 11 ya kuamkia tena asubuhi. Mchaka mchaka hiyo siku nzima, kwa sababu kuna muda mnatakiwa hizo scene ziishi, zikapangwe, zitumwe. Kwa sababu zinatakiwa ziende hewani.
Oh. Na ishawahi kutokea material imepotea?
Jamani tuseme hicho kitu. Hey, kwanza hicho kilio chake sijui nikwambie ni nini.
Eh?
Ishatokea lakini ni huko ni movie movie, sio kwenye series huko, lakini I say ni kitu kinaumiza sana.
Oh, okay. Kikutokea hiyo ni kulia ni nje nje.
Sasa kama nikwambie changamoto nilipata mimi kwenye Jua Kali nyingine kubwa. Kati Jua Kali inaanza, kama watu watakuwa waliona episode ya kwanza, ilikuwa mahindi yanakatwa, hata kwenye promo inaonyesha mahindi yanakatwa yanakatwa. Jamaa karusha drone. Kurusha drone ya kwanza, Watu nikamwambia sasa hapo nikirusha drone na maana mahindi yakatwa, sababu nataka nipige shot ya juu chini yanavyokatwa vile.
Yeah.
Sawa kweli akarusha drone, kumbe hajawasha.
Oh.
Watu wamekata mahindi wamaliza, anashusha drone chini, hamna kitu.
Hamna kitu.
Ile shamba lote nilinunua kwanza namba moja.
Ah.
Kwa hiyo nimeshanunua shamba, limeshakatwa, hajashuti. Kwa shoti zilizopatikana ni za kwenye kamera tu za kawaida ambazo tunatumia kila siku.
Yeah.
Na mimi kama director sizitaki shoti hizo.
Unataka ya drone shot.
Nataka ya drone kwa sababu yani feeling ya kitu.
Ndio tunatupa uhalisia.
Yeah, yani feeling ya kitu mimi I say ujue location ni bishi kama katika madirector ambao wanataka kitu kizuri ni mimi hapa.
Mm.
Sema tu ndio hivyo tu wanasema sijui nini, lakini napenda kitu kizuri.
Yeah.
Kwa hiyo wakaja wakasema, "Ah bwana Lamata, sisi tumepata tu hizi za kwenye net, lakini hizi za kwenye kamera." Nikasema sitaki.
Yeah.
Nataka shot ya drone. Fanya mnavyofanya.
Mm.
Niko tayari kulipia tena shamba. Basi wakaenda kununua shamba lingine nyuma, wakakata, yes, wakatoa ile.
Ah.
Kwa ile kwenye Jua Kali yale mahindi yaliyokatwa yale ni mahindi ya mara pili ambayo yalichomekwa chomekwa tu.
I say.
Yakachomekwa chomekwa tu pale, drone ikarusha tena hewani. Ndio mahindi yakakatwa, ndio nikapata ile shot yangu.
So ungeairisha tu kwa watu hata wasinge judge sana.
Kwamba wasingojua.
Au ni perfectionism yako ndio imekuponza.
Sasa yes, yani watu wasingojua, lakini ile test inayoileta ni kubwa kuliko ningeacha ile shot pale.
Eh. Ah.
Umeelewa? Na ndio maana ukuta director kuna shot anaitaka hiyo, yani hata umfanye nini.
Yeah. Mhm.
Ulaya huko mtu ana siku mbili apigwa shot hiyo moja anaitafuta.
Tuitafute kwa sababu unajua unachokitaka wewe.
Hey, yes, hiyo yani kwa sababu inakuwa inaita test.
Mm. Yeah.
Sasa yani kwa director mwingine yote mimi ninavyojua Bongo, tungegondoka pale.
Eh.
Kila mtu tuondoke Lamata sasa utarudia kutoa. Nilitulia kutoa hela na ndio nikapigwa tena upya. Ndio nikapata yale mahindi.
I see. And location labda za nyumba, sehemu labda mnataka familia, mnafanyaje?
Kwa tamthilia asilimia kubwa tunatumia apartment kwa sababu nyumba ya mtu ni stress.
Ah, okay.
Kwanza stress ya kwanza ni kwamba mwenye nyumba anakwambia mwisho labda saa 2, saa 3.
Mm.
Kwa hiyo mtakuta mtakuwa mnachelewa sana kushuti. Alafu unakuta kuna mtoto, mara mtoto analia, mama mwenye nyumba amepita sebuleni, mara nini, inakuwa ni ngumu.
Mm-hmm.
Kwa asilimia kubwa mara nyingi tunatumia apartment.
Okay. Tumeongea changamoto za pre na wakati wa kushoot. Of course zipo nyingi, hatuwezi zimaliza.
Kabisa.
Kwenye post production.
Kwenye post production so sana kama huku pengine.
Okay.
Lakini hasa hasa huku yani changamoto kubwa sana iko kwenye kazi yenyewe mnapoanza kufanya.
Aha.
Huku ingine at least inakuwa sio nani.
Na post production maana yake ni kuihariri ile kazi. Ni nini ya process?
Na yani process ni kwamba kuhakikisha ile kazi yako tu inakuwa sawa.
Okay.
Mfano kama mimi lazima na timu yangu yote tunakaa chini mezani kuanzia management, watu, kwa sababu script pia si haiandikwi na mtu mmoja.
Mhm.
Mimi naandika, lakini yani mimi ndio main, lakini tuko wengi kwenye mawazo.
Yeah.
Of course yeah.
Ah, oh, yeah.
Kwa sababu huwezi, mfano kama Jua Kali huwezi kusema yani kila kitu umefanya wewe, hapana.
Ni ngumu.
Kuna team work ipo pale. Inasema sasa story itatoka hapa, itaenda hapa, itafika hapa. Kwa watu wanahakikisha hicho kitu kinaenda.
Mhm. Okay.
Sijui kwenye swala la sijui la mikataba imeenda hivi. Swala la nini imeenda hivi. Kwa hiyo kila kitu kuna watu wanafanya kazi.
Mhm. Nataka kujua kitu gani ambacho unahisi kingekuwa rahisi sana kukipata ama kuwezeshwa na mamlaka, ambacho kingesaidia sana wewe ama mtu mwingine kufanya movie nzuri ama series nzuri sana.
Mamlaka gani mfano unaomba?
La uwezeshwaji wa kitu wake. Kuna wengine wanaweza wakasema labda anahitaji sini ya polisi kwa mfano, kupata zile labda uniforms ambazo inakuwa ni kupata real, kutengeneza ule uhalisia. Wengine wanasema kidogo kuna changamoto. Kitu gani ambacho nahisi kingerahisishwa katika kukuwezesha hiyo location na vitu vingine ambao unahisi ingesaidia zaidi?
Kwanza mimi nahisi kwanza kuna masharti ambayo yapo labda mfano ya serikali au nini. Kuna vitu ambavyo tunatamani.
Yeah.
Mfano mimi sasa hivi nina story yangu ambayo inahusu labda magereza ambayo yani ninayo kwa ndani miaka mingapi huko.
Mm. Yeah.
Na bonge la story, lakini sasa hizi nikisema nitengeneze magereza yangu, nitengeneza magereza ambayo sio hayana uhalisia.
Hayana uhalisia.
Kwa hiyo tungepata hizo nafasi za kukata, mfano ukiandika barua unasaidiwa, inakuwa rahisi.
Mm-hmm. Oh yeah. Yeah.
Kingine pia kuwezeshwa capital, yani tungepata wawekezaji, yani kwa kweli sisi tuna idea sana nzuri na tuna movie nzuri ambazo zinaweza zikafika hata Netflix.
Mm-hmm.
Kweli mtu akikaa chini akiichambua inawezekana kwa 100%, kwa sababu tuna vitu vyote ambavyo tunaweza tukafanya, lakini ndio hivyo unakija kuangalia capital na kitu kinachotakiwa Netflix na wewe ambacho unacho na Kwa hiyo tunahitaji wawekezaji, tunahitaji masharti yapunguzwe na vitu vingine.
Yeah. Mm.
Hata story pia, yani kuna story unajua ukitengeneza, kama mimi nakumbuka nilifanyaga short film ya Mbwa Mwitu.
Mm.
Nilikuwa naitwa Mbwa Mwitu zamani, nizindua hata Mlimani, ilifanyaga vizuri. Lakini kuna kitu tulikifanya kwenye ile Mbwa Mwitu.
Kwa kweli ilikuwa ni kosa na tukailipia.
Ah.
Yeah, ilikuwa ni story inahusu wale mbwa mwitu. Kuna kipindi walichangamkaga. Sasa tukatengeneza short film yake.
Yeah.
Yule mwisho wa story yule mtoto alichoma moto.
Mm.
Yaani wana mtaani watu wakamchoma moto, yani ki story ilivyokuwa. Na alichoma na kiuhalisia ni true story ilitokea Mbagala.
Yeah.
Mtoto alichoma moto yani mlangoni nyumbani kwa anataka kuingia ndani tu.
Mm, akachoma.
Wakachoma moto, mamake anafungua mlango, mtoto wake anachoma moto.
Eh.
Kwa hiyo uhalisia ilikuwa hivyo na kistori tukaandika tena hivyo hivyo.
Yeah.
Lakini sasa ile kuandika vile moto na nikaleta mwana, unajua jamii na nini.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa haupati ule uhalisia kwa sababu pale kwenye kile tukio ndo tukio lenyewe ambalo ndo linaloumiza.
Mm.
Kwa kwingine kunakuwa tu ni katika part ya story, lakini pale ndo kwenye story yenyewe. Ina maana usipoonesha ule uhalisia inakuwa haipendezi hapo.
Mm. Kwa sababu ni matukio kweli yaliyotokea, ba mtu aliuawa, alifanyaje?
Yes, matukio yanatokea ambayo yapo.
Eh,
Inabidi tu, yani kuna matukio ambayo tunatakiwa tuachiwe, yani watu waangalie ili tuweze kuonyesha jamii kitu ile kinaendelea.
Yeah. Okay. Okay. Sawa sawa. And mipango gani ambayo unayo ambayo tunaweza ukasema Leah anaweza akaifanikisha baada ya miaka 5, ama swali maarufu anasema unajiona wapi baada ya miaka 5?
Kwa kweli Mungu akinipa uhai najiona mbali kwa namna yoyote, lakini pia naitamani ila Lamata Village Entertainment iwe ninavyotaka, kwa sababu nataka kufungua kijiji cha Lamata.
Eh, okay.
Hicho kijiji cha Lamata, yes.
Mm.
Na process zimeanza, kijiji cha Lamata ambacho hicho kila kitu utakuta humo ndani, yani unataka kanisa, unataka msikiti, unataka kushutia nini, kwa sababu tunahangaika sana sisi mambo ya seti yoyote unaoitaka unaikuta ndani ya Lamata Village Entertainment.
Location. Yeah.
Chuo, watu wanahitaji kuigiza wengi, unakuta kwenye simu kwa siku unaweza kupiga hata mara 30.
Mm.
Watu wanataka kitu. Kwa hiyo kuna sehemu watu wanafundishwa casting yote ukitaka, yaani mtu akitaka casting, mfano mtu anaingia Tanzania hapa anatua, sijui director kutoka wapi, moja kwa moja nenda Lamata Village Entertainment, bwana bwana Lamata Village kuna nataka hichi nataka hichi.
Mm.
Yaani ndio ndoto zangu kubwa zilipo na nazipambania.
Okay.
Mungu akinipa neema.
Naona role model wako anakuinspire Tyler Perry.
Vibaya mno siwezi kusema chochote, ndio maana naambia yani mimi na yule hivyo hivyo, yani mimi ninapopambana, yani hivyo hivyo kitu ambacho na yeye alikuwa anapambania anakipambania.
Eh, maana kasha solve hilo. Kila kitu nakipata kwa mpaka Ikulu.
Amesoma. Wewe nakwambia kamaliza. Lakini taratibu nitazungumza.
Yeah.
Ndio maana hiyo Lamata Village, neno village nilifanyaga miaka mingi sana kwa sababu hiyo village ndio hicho kijiji.
Yeah.
Ndio maana kuna hata kazi zangu mimi zimekaa kijiji kijiji ya.
Okay. Mhm.
Pia nasaidia watu wengi, napenda watu wengi hasa wanawake kwa sababu mimi nimepitia changamoto sana nyingi kwenye hii industry.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana wanawake wengi nawashika mkono kuliko hata wanaume ukinifuatilia sana.
Mm. Mm-mm. Okay.
Yeah.
Okay. Kuna director ambaye unamwaminia ambaye unamfundisha yuko nyuma, wa kike ama wako wa kiume wengi?
Hapana, wa kike. Wa kiume wapo, kiume wengi wapo.
Mm.
Wa kike, unajua wanawake sisi tuna shida moja. Unakuta mtu anasema anapenda, kuna mdada alikuwa anapenda hicho kitu akaja kabisa kwangu, nikataka kwanza naye kufanya kazi, lakini akafika pale akakutana na changamoto.
Mm.
Unajua changamoto hizi lazima uziangalie. Kwa hiyo akawa na weakness.
Okay.
Kwa hiyo akashindwa.
Mm.
Na nikamwambia kabisa ni hizi kazi hazitaki uwe na weakness.
Oh yeah.
Ukiwa na weakness basi yani unapotezwa.
Okay.
Basi akashindwa, lakini wanaume wengi wengi na support, hata master director wangu ni wa kiume, tunafanya nao kazi ya.
Oh yeah. Okay. Ni mwigizaji gani ambaye hujawahi fanya naye kazi ungependa kufanya naye hata kwenye project tofauti kabisa in the future?
Tanzania.
Yeah.
Wa kike wa kiume.
Yeyote tu.
Ambaye sijafanya naye kazi kabisa.
Kufanya kazi na wengi sana mpaka kutafuta ambao hujafanya nao kazi ni shughuli.
Anaweza kawepo, anaweza kawa hata sio lazima awe nani, sio lazima awe msanii.
Yote tu labda umemspot kwamba ana talent afu hajijui kama ulivyospot kina Garabi.
Yani kwa hapa hapa, yani yupo lakini kwa hapa hapa naona kama si.
Okay. Ehe. Usihangaike sana nje.
Jamani nje mimi nawapenda wengi. Jamani, nje nawapenda wengi sana hata sijui nani jamani.
Eh? Okay.
Na sielewi.
Oh yeah. Lakini naamini kwamba ndoto yako kubwa pia ni kukutana na Tyler Perry. Kukutana naye sijui utamwambia nini.
I say nitalia tu. Nitakuongea sina. Kwa sababu ameniinspire sana kwenye kuandika.
Ah, yeah.
Ameniinspire sana kwenye nguvu, yani anatumia muda mwingi sana kufanya kazi.
Kweli.
Anaweza akawa na series 4 zinaenda hewani na anazisimamia mwenyewe.
Mhm. Yeah.
Kitu kingine ambacho nimegundua kutoka kwake, anapenda kuandika mwenyewe.
Mm. Yeah.
Yaani kama watu ndio kama mimi unavyoona watu wanakuja tu mnajadili, lakini mimi kwenye kuandika naandika mwenyewe kwenye ile sasa script nataka matukio ni mwenyewe.
Final ni wewe.
Final mwenyewe. Kwa sababu ile pia inafanya story yako inakuwa inatembea vizuri.
Okay. Okay.
Kwa sababu nikiandika episode 2, wewe ukiandika episode 2, mnaweza hapo mbele mkapishana. Pia kwa wengine ni nzuri sana kwa sababu mimi nikiandika episode 2 na wewe 2 kuna ule uwezo unaongezeka. Lakini pia inaweza ikawa mbaya pia unakuta story mbele haitembei vizuri.
Okay.
Lakini ni mtu ambaye anafanya sana kazi, ameniinspire mimi yani mpaka nafika hapa kiukweli jamani.
Yeah.
Amenisaidia sana.
Amesaidia watu wengi sana. Sasa hivi series iliyopo hewani DSTV kupitia Maisha Bongo Magic ni Jua Kali. Hebu tuambie mtu ambaye amepishana nayo, inarushwa lini na muda gani?
Jua Kali inarushwa kila Jumatano, Alhamisi na Ijumaa saa 3:30 usiku, channel 160 Maisha Magic Bongo, DSTV.
Mara tatu kwa wiki.
Ya matatu kwa wiki, Jumatano, Alhamisi.
Kazi unayo kuandaa hizo episodes.
Episode mara tatu kwa wiki.
I see. Ndio tuko season 1 sasa hivi.
Tuko season 1.
Swa inafika sehemu una break kidogo, unakuja season tofauti.
Ya ita break tena tutaendelea.
Oh yeah.
Yeah.
Leah, mimi nimefurahi sana kuongea na wewe leo.
Thank you.
Napenda kazi yako na kujivunia Mtanzania mwenzangu tena mwanamke ambaye anafanya kazi nzuri sana.
Yeah, kabisa. Ya, nashukuru.
Kila la heri na Mungu azibariki dreams, ndoto zako.
Nashukuru sana.
Au sio? Nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa nasi leo kwenye ChillnaSky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante sana, hadi siku nyingine tena hapa hapa nitakuwa na nani. Endelea kutufuatilia. Kwa heri.